Mheshimiwa mkurugenzi wa chuo cha ufundi Moshi Community Center, mkuu wa chuo Sister Genoveva, wakufunzi wote, wazazi mliounganika nasi, wahitimu waliotuweka hapa siku ya leo, na wanafunzi mnaobaki au mnaoendelea na masomo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nipende kuchukua nafasi hii awali ya yote kumshukuru Mungu kwa nafasi hii niliyopata, ambayo ni mara ya kwanza kujumuika nani wa Moshi Community Center katika tukio lolote lile. Na kwa hiyo nimetengeneza historia katika maisha yangu. Hivyo namshukuru Mungu kwa hilo, na nimshukuru mkurugenzi na mkuu wa chuo kwa kunialika, kunipa nafasi ya kuja hapa kwa mgeni rasmi. Saa nyingine mambo yanakuwa magumu kwa sababu mengi niliyazungumza kwenye mahubiri. Kwa mliokuwa kanisani nimezungumza mambo fulani fulani mengi na mazuri ambayo tunapaswa kuyaishi. Pamoja na hayo basi, hata kosekana mengine ya kujazia ya kuendelea kuongea, kama mtaniruhusu niongee mpaka jioni nitaongea. Nimeanza kwa kuambia kwamba mkurugenzi pamoja na principal na walimu wote, watoto wetu wanapendeza. Wanapendeza wapendezi? Ehe. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Jitambue kwamba ni zawadi ya pekee kutoka kwa Mungu. Zawadi ya pekee kutoka kwa Mungu, na una hadhi ya hali ya juu, hadhi ya kipekee. Na kuwepo hapa siku ya leo, hasa nyinyi mnaohitimu, si bahati mbaya wala si ajali, ni mpango wake. Na mpango wake ambao ninawapongeza kwa namna pekee kwamba mmekubali kuja Moshi Community Center kupata kile ambacho umekifuatia, kozi fulani au ushonaji au hasibu, hazini, yote uliyofuatilia hapa, kwamba umekubali kwenda chuoni, kwamba ulitambua kitu fulani ndio ukaja chuoni. Hebu mjipongeze kwa hilo. Huo ukubali ndio umewafanya mkafikia hatua hii ya leo, kwamba kile tulichokipokea kumbe yanawezekana. Mwaka mmoja, wengine miaka miwili, ni kweli yanawezekana, imefikia hapa. Umekubali hilo kwa sababu kuna lengo fulani hivi ulijiwekea katika maisha, au lengo fulani ambalo unalitamani katika maisha. Je, ile lengo limefikia mwisho wake? Unavyohitimu, lile lengo ambalo umejiwekea katika maisha, unalotamani katika maisha, limefikia mwisho wake? Ndio, hapana? Si ajabu hakuna lengo fulani katika maisha. Umekuja tu community center kwenda tu basi. Ulikuja tu Moshi Community Center kwamba naenda pale basi kujifunza bila kuwa na malengo. Basi umehitimu leo hii, kile ambacho unakinuia unakiwania katika maisha yako ndio kinaanza, ndio unaanza kukitekeleza. Sio kwamba mfikia mwisho, hapana, ndio unaanza kukitekeleza. Ni kuwa makini, usibweteke, usiterereke. Kwa naangalia wakati tunatumbuizana hapa, kuna nyimbo, kuna michezo, kuna midondoko ya hapa na pale. Tukawa tunanong'onezana hapa meza kuu, kasema kwa kweli kizazi cha zamani tubaki tu kwa kizazi cha zamani. Kizazi kipya kina mambo mapya, si ndio? Hongereni sana. Lakini tutambue kwamba dunia ni tambara bovu, sawa? Dunia tambara bovu, sio kila kitu cha kuiga. Usiige kila kitu. Fanya jambo, fanya kitu kama kina manufaa fulani. Tukiingia tu kwenye ile wimbi la kisasa, la usasa, la ulimwengu mpya, tutajikuta kwamba tunatumbukia huko bila kujijua. Tunapoteza lile lengo letu kuu la maisha. Kwa sababu daima tunaalikwa tufanye kazi, tunaalikwa tuishi kwa malengo.
Umekuja kusoma hapa kwa malengo. Mzazi wako amelipa ada au umejilipia ada au mlezi wako au mfadhili amelipa ukiwa na lengo fulani. Sasa hilo lengo tuangalie lisiishie njiani mahali fulani. Na safari ndefu sana sana ya kwenda. Kumbe ni vizuri kuwa na kitu kinachoitwa self awareness, kujitambua, kujijua, kujielewa. Na kila kitu unachofanya daima kiwe kinaendana na wewe mwenyewe, lile lengo lako ulilojiwekea katika maisha. Daima ni kuangalia mbele. Kila kitu unachofanya uangalie kule mbele, kitakufikisha wapi, kitakupatia nini, kitakujengea nini. Nimesikia kwamba tunaenda kwa mpito kwamba tuje tufanye mitihani mwezi wa 12. Hapo katikati kuna mambo mengi hapo, kuna vitu vingi utafanya hapo katikati hapo. Usiende kusahau kusoma, yale madaftari usiyatupilie mbali. Zile kompyuta yako usiweke mbali. Endelea, kwa sababu lengo lako halijatimia bado. Kufanya mtihani, kutokana na ule mtihani utapata cheti. Kile cheti ni hatua mojawapo ya kupeleka katika lengo lako. Na utaweza kufanya kazi ya kurudia ile daftari au kuchukua ile kompyuta kujifunza, au pale unapoenda kufanya mambo ya majifunzo, internship, wanasema internship, utaifanya kwa umakini endapo unatambua unatafuta nini katika maisha. Endapo unatambua kwamba nina lengo fulani nalifanyia katika maisha, au na lengo la kuwasaidia wazazi, na lengo la kujiendeleza kimaisha, na lengo la kuwasaidia wadogo zangu, na lengo lile lengo lonalo ni nini? Kila kitu unachofanya ni kwamba unaangalia ni nini na nafanya hili kwa sababu gani. Najua mko marafiki hapa, na mara nyingi urafiki ni mzuri, lakini urafiki saa nyingine unapoteza, unapotosha. Kumbe urafiki ulionao pia uangalie, je, urafiki huu nilionao huu unanipeleka wapi? Unatimiza ndoto zangu au unanipeleka nje ya mstari, nje ya ndoto zangu? Kumbe ni vizuri kujiangalia. Wengine tunatoka labda moja kwa moja tunaenda kwenye ajira. Unakuwa kwenye ajira, unapokuwa unafanya ile kazi pale, tujumlisha wale mdoko kule kanisani, nasema ile ajira umetoka huku unang'aa, unawakawaka, una vitu vizuri, watu wanakuangalia, wanakupenda, tena sana, tabasamu nzuri, afya nzuri, uchapakazi mzuri. Aha, usibweteke. Je, hivyo ulivyo sifa ulizonazo hizo, watu wanafurahia yale matunda yake unafanya kwamba unafanya kazi. Je, watu wanafurahia matunda ya uzuri ulionao, roho ulionayo? Au ni kucheka tu, kutabasamu tu, lakini je, kazini huko unakuta ni mtu ni mdokozi. Pengine mdokozi au mtu ni unapewa kazi unaweka chini ya meza. Kwa njia hiyo utakuwa kama ule mtini uliolaaniwa ukakauka. Kumbe uaminifu katika kazi au pale mahali ulipo ni muhimu sana sana sana, ili uweze kuthaminika, uweze kutuzwa, uweze kupendwa, na zaidi sana uweze kupanda ngazi mbalimbali katika maisha yako. Na hapo utakuwa unatimiza, unatekeleza au utakuwa unaendea kukamilisha ile ndoto yako ulio nayo katika maisha. Kama ni wewe mwenyewe kujiendeleza, kama ni kusaidia wazazi wako, kama ni kusaidia wadogo zako, ile lengo fulani ulilojiwekea ambalo litakupatia furaha fulani katika maisha, ile furaha ya kweli katika maisha. Kumbe ni vizuri tukajiangalia ama lengo tulionao ni yapi, na kile tulichochota hapa, uzuri tulionao, zile tunu njema tulizozipata hapa zitusaidie basi kuendeleza huo uzuri wetu, kuendeleza kukamilisha yale malengo tuliyojiwekea katika maisha yetu. Walipokuwa wanaimba mashairi hapa, wanasema tunaagana kwa huzuni, kama sikitiko, barua basi jamani msisahau hizo kalamu. Siku hizi sio barua tu, makaratasi, nafikiri karatasi zimekufa. Kuna hivi simu za kudonoa donoa hizi ndio zinafanya kazi siku hizi. Mawasiliano, nipo saa nyingine mpaka na kuonana mnaonana, jambo jema, kukumbukana ni vizuri. Lakini wakawa wanaonya pia, wanasema huko mnakwenda mnaondoka hapa jamani, kuna vishawishi vingi vingi vingi. Lakini mkuorodhesha hivyo vishawishi, mnaweza kuviorodhesha?
Hebu tueleze vishawishi hivyo ni vipi? Kimoja hapo, tusaidiane. Tusaidiane. Vishawishi kama ulevi, ehe, safi kabisa. Usherati, ehe. Usherati huo huo unaendana na mengine na nini? Wizi, ehe, udokozi huo tumesema, ehe. Ushoga huo huo, kumbe mnavifahamu. Mengine madawa ya kulevya, oh, unaendana na ulevi kabisa. Ehe, nyingine vingi vingi tu, sema vingi tu. Memaliza? Orodhesha bado, nyosha mkono juu. Tusaidiane wahitimu. Ehe, mmesema nini tena? Tusaidiane. Wizi tumeshatamka. Uvivu, safi kabisa. Kingine tena? Uvivu ni wazi kabisa uvivu. Hautakupeleka mbali uvivu. Kiburi, ehe, kiburi safi. Majivuno yote, ehe, kumbe tunafahamu hivyo. Tamaa mbaya, ehe. Tuendeleze tu. Umbea, oho, masengenyo hayo, umbea, ehe. Unafiki, ehe. Mlijifunza organizational behavior, mnazifahamu kwenye organization fulani fulani mtakayoenda organizational behavior kwamba kuna majungu majungu huko. Sasa majungu hata kupeleka mahali pazuri. Kingine tena uchoyo, Mzazi wako amekusomesha vizuri, ehe, unaambia unaona mama yako baba yako anateseka pale nyumbani, unaambia mama sina kitu mfukoni, kumbe unacho hapo. Kumbe ukiwa mkarimu utazidi kukirimiwa. Ehe, mwingine imani, ushirikina. Aha, ngoja niende kwa mganga ili basi huyu bosi wangu aniangalie angalie angalau nipandishe cheo, au nifungie fungie bosi wangu ili angalau alete pesa nirushie mimi. Aha, ushirikina. Aha, mwingine ujeuri, safi kabisa. Hebu usafi, mtoto mzuri. Ujeuri, amesema neno zuri kabisa, ujeuri. Ujanja ujanja ule. Asante sana mtoto mzuri. Mwingine masengenyo, tuko kwenye umbe safi kabisa, masengenyo. Mwingine ulafi, kula kula mno, kupenda kula. Basi ndugu zanguni wahitimu, wamesema mengi hayo, tumeanza mengi. Nirudie yale tuliyosema kule kanisani. Usiwe kama ule mtini ambao ulilaaniwa kwa sababu matunda yalikosekana. Umelishwa vizuri, umenenepeshwa vizuri, lakini matunda hakuna. Naamini ninyi mnaoenda huko, mtakaoenda huko mnakoenda, iwe ni sehemu nyingine ni kujiendeleza, iwe ni kazini, basi muwe watu wa kuzaa matunda, matunda yanayoonekana. Mwafurahishe wale mnaowahudumia, iwe ni waajiri au ni wale wateja wanaokuja kwenye kazi zenu, na kwa njia hiyo mtazidi kutuzwa, mtazidi kuthaminiwa, mtazidi kupendeza na kupendwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nimalizie kwa kumpongeza mkurugenzi wa Moshi Community Center pamoja na mkuu wa chuo na walimu wote, wakufunzi wote kwa kazi nzuri mliyofanya na mnaendelea kufanya. Mungu azidi kuwabariki na kuwakirimu daima. Tumsifu Yesu Kristo.